Tunawasalimu katika jina la Yesu Kristo mahali pote mnapatikana. Yawezekana mko hapa nchini Kongo, Mungu awabariki sana. Labda mnatufuata mkiwa Rwanda, sijui Uganda, Tanzania, Nairobi na nje ya Afrika. Labda mko Amerika, mahali pote mlipo, kweli Mungu awabariki na Mungu awatendee mema sana. Katika muda mchache huu ungeniruhusu huenda niweze kuongea na wewe kitu kichache na kitu kidogo ambacho kinaweza kukusaidia katika muda mchache huu tu ambao umefungua sheni hii. Acha Mungu akubariki na Mungu akutendee mema. Labda mnatufuata ikiwa ni asubuhi, Mungu awabariki sana, na katika siku ya leo Mungu aonekane kuwa msaada kwenu. Labda mnapata ikiwa ni usiku, Mungu awabariki sana, na usiku huu wa leo Mungu aonekane kuwa msaada katika maisha yenu. Inawezekana muda huu ni mchana na mnaandaa kazi za mchana wa leo. Mahali pote mlipo, tunasema amani ya Bwana Yesu na nguvu zake zaidi na Roho Mtakatifu azidi kuwa pamoja na ninyi. Na katika muda mchache huu mfupi ambao tuko nao, acha tuweze kusoma neno la Mungu, kitabu cha Isaya, Isaya 62 mstari wake wa kwanza na wa pili, tusome kwa jina la Yesu Kristo. Kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza, na kwa ajili ya Yerusalemu sitakaa kimya, hata haki yake itatokea kama kung'aa, na wokovu wake kama taa inayowaka. Na mataifa wataona haki yako, na wafalme wote wataona utukufu wako, na utaitwa kwa jina jipya litakalotajiwa na kinywa cha Bwana. Amen. Katika somo hili na katika neno hili fupi, kuna maneno mawili ambayo kweli nimeyachukua na yamenibariki, na ndio ujumbe ambao niko nao kwa ajili yako wewe unatufuata, ya kwamba kwa ajili yako Mungu hata nyamaza kimya. Haizuru hali gani unapitia, haizuru ni mateso gani labda unayapitia kwa sasa, lakini kwa ajili yako Mungu hatakaa kimya. Na kabla labda niingie katika somo hili, kwa kweli ningetaka niseme hivi: ukiomba sana na unakuta kwamba Mungu hakujibu, si kwamba Mungu amekosa nini atakujibu, si kwamba Mungu anakosa jibu ambalo anaweza kukupatia, lakini wakati mwingine Mungu anataka aone kipimo cha imani yako kiko namna gani. Kuna watu wengine ambao Mungu wanamuomba Mungu na Mungu anawasikia na Mungu anaona nini wanahitaji, lakini wakati Mungu anakuja kuona kipimo gani cha imani yao, Mungu labda ananyamaza. Si kwamba Mungu anakosa jibu, si kwamba Mungu hakusikia maombi yao, lakini ni kwamba Mungu anataka awalete katika level fulani ya imani, waelewe kwamba kuna kitu Mungu atakusaidia nacho. Lakini sasa wakati mtu anamuomba Mungu, kuna kipindi Mungu anatazama ndani ya yule mtu aone imani yake iko namna gani, nini yule mtu ambacho imani yake, yani ni kama vile anakupa kitu, ukimwambia Mungu sasa akupatie ndege ama akupatie avio, ifo ujirasire kama kweli uko nafasi ya kuweka ile avio. Ni hivyo katika maombi, wakati unamwambia Mungu nipe kitu fulani, Mungu anataka aone, je, huyu mtu ana nafasi, kipimo cha imani yake iko namna gani katika imani yake? Je, ana nguvu ya kupokea vitu hivi anavyoomba? Je, ana uwezo wa kuweka vitu hivi anavyoomba? Sasa wakati mwingine Mungu anapotazama anakuta kwamba huyu mtu hana nafasi pa kuweka vitu hivi, imani yake ingali ndogo, Mungu ananyamaza. Si kwamba Mungu anakosa jibu, lakini Mungu anataka kwanza ukomalishe imani yako, imani yako ipande katika kiwango kingine kusudi upokee kile ambacho Mungu anataka kwako. Sasa nikwambia kwamba majira mazito na nyakati ngumu hazibadilishi kusudi la Mungu. Labda sieleweke, majira mazito na nyakati ngumu haziwezi kubadilisha mpango ama kusudi la Mungu juu ya mwanadamu. Ndipo nilikuwa nasema kwamba kila leo majira ambayo unapitia na nyakati ambazo ni nzito haziwezi kubadilisha kusudi la Mungu juu yako. Majira yanaweza kuwa magumu, yanaweza kuwa mazito sana, lakini si kwamba yatabadilisha kile ambacho Mungu ameongea juu ya mtu. Kuna watu wanapitia majira mazito na vipindi vizito sana na nyakati zinakuwa mbaya sana, lakini si kwamba yale majira yanaweza kubadilisha kile ambacho Mungu amesema juu yako. Yaani nyakati ngumu, changamoto za maisha, mateso, kila hali yote mbaya haibadilisha kile ambacho Mungu ameongea juu ya mwanadamu. Ndiyo maana kitabu cha Yobu inatuambia kwamba sura yake 42 mstari wa pili, mstari ule wa pili na mstari wa 5, ya kwamba nimeelewa, nimejua kwamba hakuna awezaye kubadilisha kusudi la Mungu. Rwanda wanasema hivi, ntawubasha kurogoya umugambi w'Imana. Maana yake hakuna mtu ambaye anaweza kubadilisha Mungu amesema. Mpango wa Mungu haubadilishwi na nyakati wala majira. Mpango wa Mungu haubadilishwi na kila hali yote ngumu mtu anapitia. Never. Mpango wa Mungu unakamilika na unabaki hivyo hivyo. Alichokisema Mungu, hata siku ziwe nyingi sana, majira yaonekane kuwa machafu na mabaya, alichokiongea Mungu hakibadilishi. Yobu akashuka chini kwenye mstari wa 5 akasema, imefanya siku mingi nimesikia watu wanasema juu yako, masikio yangu nasikia watu wanasema juu yako, lakini sasa macho yangu pia yamekutazama. Ni katika hali kuamini kwamba hata kama majira yanaonekana kuwa magumu, nyakati zinakuwa mbaya, haziwezi kubadilisha ambayo ni kusudi la Mungu. Yaani mpango wa Mungu unakamilika na unabaki hivyo hivyo. Hakuna majira, nyakati haviwezi kubadilisha kusudi la Mungu juu ya maisha yako. Wakati Mungu anasimama, anataka atimize kusudi lake juu ya mwanadamu, Mungu haangalie miaka ambayo yule mtu yuko nayo, na Mungu haangalii miaka ambayo mtu anafanya katika shida, lakini Mungu anakuja anatimiza kusudi lake hata kwa dakika hii moja tu. Inawezekana Yesu afanye miaka 30 duniani, lakini katika miaka 3 akuje kutimiza kitu ambacho alikuwa hakuweza kutimiza katika miaka 30. Inawezekana Abraham aishi miaka 100 bila kupata mtoto, lakini kwa miezi 9 Isaka akaonekana. Yaani nikwambia kwamba wakati Mungu anataka atimize kusudi lake, haangalii wapi umeanza, wapi unatoka, vipindi gani unapitia. Wakati Mungu anataka atimize kusudi lake, hata kwa dakika hii moja anaweza kutimizia na watu wanashangaa. Labda mwezi wa kwanza umeomba kupata jibu, mwezi wa pili umeomba kupata jibu, hadi hapa tunafika. Lakini kwa siku zilizo huko mbele, hata kwa siku moja Mungu anaweza kutimiza mpango wake, na vyote ambavyo umeomba muda mrefu sana, siku nyingi sana, vinakamilika na vinatimia. Sasa kuna watu wengine wameomba kwamba mbona miaka zinaendelea, labda uzee unasogelea, watu wa jamaa hawatutazame, kuna watu wametuzaa, watu wametusaidia, lakini bado hawatusaidii tena. Wangetusaidia lakini hawafanyi chochote kile. Lakini nikwambia kwamba kwa hali usiyoizania. Ndio maana Daudi akasema ndani ya Zaburi ya 92, Zaburi ya 92 mstari wa 13 hadi 15, ya kwamba wanaopandwa katika nyumba, katika viwanja vya Bwana watasitawi, na kwamba watazaa matunda hata kwa wakati wa uzee wao, na watajaa utomvu. Maana yake nini? Utomvu ama ubichi ni kutokukauka. Mtu akiwa amepandwa katika nafasi, katika makao ya Mungu, katika hema la Mungu, ni mtu ambaye hata majira yakiwa magumu sana anabaki akizaa utomvu. Yaani katika hali zote anabaki mtu ambaye anazaa matunda. Sura yake inamerameta hata kama anapita vipindi vizito, kwa sababu amejua kama siri yangu ya kuishi ni kupandwa katika viwanja vya Mungu. Sasa kwa ajili yako, Biblia inasema kwamba Mungu hatanyamaza kimya. Kwa ajili ya Sayuni sitakaa kimya, na kwa ajili ya Yerusalemu nitafanya kwamba mpaka wokovu wote utakapong'aa kama vile taa. Nikamwambia kwamba katika majira mazito, katika hali ngumu ambayo unapitia, kuna Mungu ambaye anaweza kwa ajili yako. Yobu anasema hivi kwamba kuna matumaini ya kwamba hata kama mti ungekatwa, lakini tena utazaa matunda, machipukizi yake itaota tena na machipukizi yake yatakoma. Nikwambie kwamba kila leo kile ambacho Mungu anataka kwako ni kwamba tembea katika kusudi lake, sababu Waebrania anasema kwamba mwenye haki ataishi kwa imani, naye kama akisitasita, roho ya Mungu haina furaha naye. Nikwambie kwamba labda unateseka, nikufariji kukwambia kwamba katika magumu unapitia, labda kwa sasa unalia, unakosa mtu atakusaidia, kwa sasa unapitia vipindi vizito sana, maisha yanakuwa magumu sana, watu wanakukimbia, labda ni yatima, labda ni ujane, labda ni ukosefu, labda ni kila hali yote mbaya, labda ni mateso makubwa unayapitia, labda ni kazi umekosa, labda ni vita unapitia, lakini nikwambie kwamba kwa wakati unaofaa Mungu hatakaa kimya kwa ajili yako. Kuna uwezo wa Mungu sasa unatembea kupitia hii kamera tu, kupitia njia hii. Mungu akusaidie, Mungu akuwezeshe, ajibu mahitaji yako yote kwa hali ngumu unapitia. Amini kwamba Mungu hatakaa kimya na Mungu hatanyamaza. Wakati utafika Mungu atasema. Si kama Mungu amekosa kujibia, Mungu amekusikia, Mungu anaona wapi unapitia, lakini zaidi sana Mungu Yaani amini kwamba kuna kitu Mungu atakusaidia nacho. Isaya 43 mstari wa 18 anasema kwamba msifikiri maneno ya kale wala msiyakumbuke maneno ya zamani, maana mimi ni Mungu sasa nitafanya njia hata katika jangwa na mito jangwani. Amini kwamba kwa hali yote unayopitia kwa sasa, Mungu ana nguvu ya kukata njia. Mungu ana nguvu ya kuletea jibu. Amini kwamba cha zaidi sana, amini kama Mungu hatakaa kimya, Mungu hatanyamaza kimya. Hii muda ambao unatufuata kweli, Mungu akuwezeshe, Mungu akubariki, na wala Mungu hatakaa kimya kwa ajili yako. Mtumainie tu, mtegemee tu. Kwa kipindi kizito ambacho unapitia, kuna Mungu anayekujua, kuna Mungu anajua nini inakutatiza, kuna Mungu anajua nini inakufanya ukose hata usingizi, kuna Mungu anajua nini inakufanya hata moyo wako ukose furaha. Lakini amini kwamba kwa ajili yako Mungu hatakaa kimya. Muda huu acha Mungu akubariki kwa jina la Yesu Kristo, amen.